Majina naitwa Kezia Musa. Tunafurahia sana sisi kama mama, ambapo tulikuwa tukisumbuka sana hata kipindi cha huduma, hata kama afya, watoto tunapouguliwa, hata sisi wenyewe. Lakini sasa hivi tunapoona kama ujenzi huu unapokuwa ukiendelea, sisi kama mama tunafurahia, maana huduma tumesogezewa karibu. Hata kina mama wengine wajawazito tutajifungua hapa. Saa zingine akina mama tulikuwa tukijifungua njiani tunaenda, lakini sasa hivi huduma kama hii tunaifurahia sana.
Jina naitwa Farida Hussein Idi, ni mkazi wa Nyanama. Naishukuru sana serikali kwa kupanua zahanati hii, itatusaidia sisi akina mama. Maana katika kata hii kulikuwa hamna zahanati mpaka Igoma. Kwa hiyo watu walikuwa wanajifungulia njiani, kwa hiyo itakuwa imetuondolea usumbufu huo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya.
Leo nimekuja hapa kwanza kukagua mradi wa ujenzi wa wodi ya akina mama, wodi ya wazazi. Serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa miaka 5 iliyopita sisi wananchi kwa pamoja tumeona kishindo cha utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta zote, lakini kwa muktadha huu katika sekta hii ya afya tulipo muda huu. Katika nchi yetu vituo vingi vimejengwa, hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati zimejengwa, zinaendelea kukamilishwa, lakini zinaendelea kutoa huduma za afya bora kwa Watanzania. Haya yote ni mapenzi ya rais wetu kwa sisi wananchi. Mtaji namba moja wa maendeleo ambao ni afya unakuwa wa uhakika, wanapata huduma bora kwa thamani ya fedha ya gharama ndogo, lakini pia kuwawezesha kuendelea kujenga shughuli za kiuchumi. Pamoja na ujenzi huo, serikali yetu imepanga, na sisi wasimamizi wa Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tumepanga kuhakikisha kwamba tunaboresha vituo vya huduma. Na ndio maana hapa mbele yetu tunaona wodi nzuri, wodi ambayo serikali ilileta shilingi milioni 200, lakini kwa uongozi mzuri sana wa mkurugenzi wa jiji hili la Mwanza, kwa uongozi mzuri sana wa mganga mkuu wetu wa jiji hili la Mwanza, lakini kwa uongozi mzuri wa mganga mkuu wa mkoa na wataalamu wote, tumeweza kutumia fedha kidogo kuliko zile zilizokadiriwa. Tumeletewa milioni 200, tumeweza kujenga jengo hili kwa thamani ya shilingi milioni 137. Limekamilika vizuri, nimelikagua, limezingatia ramani za wizara na lina ubora mzuri kabisa. Baada ya fedha ile kubaki, uongozi wa jiji letu umeona umuhimu sasa kuanza kujenga maabara, kwa sababu sisi wataalamu tunahitaji mwananchi Mtanzania, lakini mwananchi wa kijiji hiki ukifika tuone shida yako ni nini. Hatutaki kutibu kama waganga kienyeji. Uende maabara, tupime damu yako vizuri, tufanye vipimo vyote vizuri, tujue tatizo ni nini, tukutibu kwa uhakika. Na ndio maana nyuma yetu hapa kuna kazi inakwenda vizuri ya ujenzi wa maabara, lakini tunaona kabisa tuna uhitaji mkubwa. Taarifa ambazo tumezipata, zahanati hii ina kila sababu ya kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Zahanati ambayo itakuwa na mawodi ya kulaza wagonjwa, itakuwa na jengo la upasuaji wakina mama wajawazito na wananchi wengine, lakini itakuwa na upatikanaji wa kutosha wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi ili kuweza kupunguza usumbufu na umbali wa wananchi kwenda kupata huduma mbali na kijiji chetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.